Huwezi kupanda kwa kumtengenezea mtego kiongozi wako hata siku moja.
Mna haki ya kubeza hili zoezi, mna haki ya kunitukana, lakini mimi moyo wangu unamtazama mama anayeteseka, sio wewe unayesema.
Wengi wanajiuliza yu wapi Makonda?
Mtu akioa anaandika kwenye database ya mkoa, ili mwanamke akiahidiwa kuolewa na mtu anaenda kwenye database kuangalia huyu jamaa ameoa au hajaoa.
Likitajwa jina la Paul Makonda, Watanzania walio wengi hukumbuka matukio mengi ya kiongozi huyo aliyepata kuwa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa Dar es Salaam. Mwaka 2014 ndipo jina la Makonda lilipoanza kusikika kwa ukubwa wakati wa kura ya maoni ya marekebisho ya katiba. Katika mchakato huo, Makonda alikuwa miongoni mwa wajumbe wa kikao maalum cha bunge waliotumwa kuandaa rasimu ya katiba mpya. Baadaye alipata umaarufu katika siasa za Tanzania, kwanza akiwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, akiwa ni mteule wa aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa mteule wa aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mara kadhaa Makonda, ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, alidaiwa kuwa mwanasiasa mwenye utata na mara nyingi alikosoa upinzani hasa Chadema. Akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alifanya mambo mengi ya kukumbukwa. Kubwa zaidi, aliwasikiliza baadhi ya wanawake waliopewa ujauzito au kupata watoto kisha kutelekezwa na wanaume, maarufu kwa jina la single mothers, ambao wanasema aliweza kuwafuta machozi kwani wengi wao wanapata matunzo ya watoto kutoka kwa baba zao. Single mothers wanasema jitihada za Makonda za kuwaita na kuwataka wanaume watunze watoto angalau zilizaa matunda, kwani hadi leo hii wanahudumiwa na wanaume waliowatelekezea watoto na wanasema hawatamsahau kama mtetezi wao. Pia alitangaza vita dhidi ya vitendo vya ukahaba pamoja na mambo mengine ndani ya jiji la Dar es Salaam. Makonda alikuwa mstari wa mbele katika kukuza na kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha taswira ya jiji la Dar es Salaam na kupambana na umasikini. Januari 2020, nchi ya Marekani ilitangaza kwamba Makonda na familia yake watapigwa marufuku kuingia nchini humo kwa tuhuma za kukandamiza haki za kibinadamu. Mwishoni mwa mwaka 2020, Makonda alikuwa mmoja wa watiania ya ubunge katika jimbo la Kigamboni na kulikuwa na maneno kwamba alikuwa mbioni kukabidhiwa wadhifa mkubwa endapo atashinda kinyang'anyiro hicho. Lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo, kwani baada ya kura kutotosha akiambulia kura 122 huku mshindi Dr. Faustin Ndugulile aliyepata kuwa naibu waziri wa afya kwenye serikali ya rais akimshinda kwa kupata kura 190. Wakati ule wa uchaguzi wa 2020 ulikuwa na dhana kwamba Makonda ni kipenzi cha rais. Mfano mashuhuri uliotumiwa na wengi unahusu sakata la vyeti, ambapo serikali ya Rais Magufuli ilijulikana kwa suala la kufukuza kazi waliokuwa na vyeti feki kwenye elimu. Wakati maelfu ya watumishi wa serikali wakifukuzwa kazi, kuliibuka tuhuma nzito kwamba Makonda pia alitumia vyeti vya kielimu visivyo vyake na hivyo Alitakiwa kuchukuliwa hatua kama wenzake hao. Ndio wakati kuliibuka maneno kwamba jina lake halisi ni Daudi Albert Bashite. Hata hivyo, hakuna uthibitisho wa hilo na hakuna hatua yoyote ile iliyochukuliwa dhidi yake. Tuhuma hizo ndizo ziliibua swali la Makonda ni nani kwa rais. Hadi leo hakuna ambaye amewahi kulijibu swali hilo kwa ufasaha. Tofauti na matarajio ya wengi kwamba Makonda angepata uteuzi mapema tu kwenye serikali ya Rais Magufuli, lakini hilo halikutokea hadi nchi ilipopata msiba mzito wa kiongozi huyo mkuu wa nchi mwezi Machi 2021. Sasa imepita miaka mitatu Makonda hajasikika kwenye ulingo wa siasa nchini. Je, huu ndio mwisho wake? Katika umri wa miaka 40 alionao Makonda sasa ni mapema kuanza kusema amefikia ukingo wa kutamba kwenye ulingo wa kisiasa eti kwa sababu hajapata uteuzi tangu mwaka 2020. Lakini pia umewahi kujiuliza hivi Makonda alitokea wapi? Leo hii Global TV inakurudisha nyuma kujua undani wa alikotokea kiongozi huyo ambaye wengi wanajiuliza yu wapi kwa sasa Makonda. Makonda alianza harakati zake za kisiasa tangu akiwa mwanafunzi wa chuo cha ushirika Moshi, na katika siku zake za mwanzoni kwenye siasa alijipambanua kama mpambanaji aliye tayari kufanya chochote kile kutimiza lengo lake na chama chake cha CCM. Tukio la kudaiwa kumshambulia waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kutafuta maoni ya katiba mpya ya Tanzania lilizidi kusababisha hitaji la Watanzania kumjua zaidi Makonda. Makonda wakati huo akiwa hana wadhifa wowote serikalini, alikuwa akipinga baadhi ya mapendekezo ya tume ile, ikidaiwa alikuwa akitekeleza maelekezo ya kikundi fulani. Ingawa wapo waliodai kitendo kile kilikuwa ni cha ukosefu wa adabu mbele ya wazee. Makonda aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya na Rais Dr. Jakaya Kikwete, na baadaye Magufuli akampandisha cheo na kuwa mkuu wa mkoa. Kingine usichokijua ni kwamba historia ya Makonda ilianza kuandikwa wakati alipojiunga na chuo cha masuala ya uvuvi huko Mbegani Bagamoyo na kukutana na Benjamin Sitta, mtoto wa aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania marehemu Samuel Sitta. Benjamin ambaye alipata kuwa meya wa Kinondoni ndiye aliyemkutanisha Makonda na baba yake Spika Sitta, na baada ya hapo Makonda amefikia alipofikia. Ikumbukwe kuwa Makonda ni kizazi cha wanasiasa ambao hawajawahi kufanya kazi yoyote ile ya kujiajiri au kuajiliwa kwenye maisha yao yote, bali alijihusisha na siasa tangu alipomaliza masomo ya chuo kikuu. Itoshe kusema Makonda ni mwanafunzi mzuri sana wa siasa za Tanzania, anajua nini cha kufanya kuweza kurejea kwenye ulingo wa siasa za nchi. Kwa bahati nzuri, anazijua siasa za kizazi kipya, anazielewa na amewahi kuzifanya huko nyuma. Kila laheri mpambanaji. Single mothers wa Dar es Salaam wanasema “we miss you”, yaani tumekumisi sana. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifaeli Po. Kwa makala kama hizi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U D
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
N L
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z 2 L.